Tutazame kuongezeka hitilafu katika serikali ya Biden kuhusiana na vita vya Gaza. Sambamba na kuendelea vita vya utawala wa Kizayuni wa Israeli dhidi ya watu madhulumu wa ukanda wa Gaza huko Palestina, kuzidi kuzorota hali ya mambo katika eneo la magharibi mwa Asia na himaya ya wazi na ya siri ya Marekani kwa utawala huo ghasibu, ushahidi uliopo unaonyesha kuwa hali inazidi kuwa ngumu kwa Marekani siku baada ya siku kutokana na kuendelea kuunga mkono jinai za Israeli, hasa mauaji ya halaiki ya Wapalestina. Hali hiyo taratibu inadhihirisha zaidi migawanyiko na itilafu katika serikali ya Biden katika uwanja huo. Katika muktadha huo, tovuti ya Huffington Post imetangaza kujiuzulu kwa David Satterfield, mjumbe maalum wa serikali ya Joe Biden katika masuala ya kibinadamu huko Gaza, jambo ambalo linaakisi kuwepo itilafu baina ya maafisa wa serikali ya Marekani. Kwa msingi huo, balozi mstaafu ambaye Rais Joe Biden alimteua kuwa mwakilishi maalum wa masuala ya kibinadamu katika Mashariki ya Kati, hasa Gaza, atajiuzulu katika wiki kadhaa zijazo. Kwa kuzingatia hali mbaya ya Gaza, hadi sasa haijulikani iwapo Biden atachagua mtu mwingine kuchukua nafasi ya Satterfield au la. Kipindi cha Satterfield katika nafasi yake ya sasa kimekuwa na utata mwingi. Afisa huyo wa serikali ya Biden ndiye aliyetaka kuhamisha wakimbizi wa Palestina kutoka Gaza na kupelekwa Misri. Hii ni katika hali ambayo serikali ya Biden ilidai kidhahiri tu kwamba inapinga jambo hilo. Pendekezo hilo pia lilipingwa vikali na Wapalestina wenyewe na waungaji mkono wao. Pendekezo la kuwahamisha Wapalestina kutoka Gaza hadi Misri linatia wasiwasi, hasa ikizingatiwa kwamba linakumbusha tukio chungu la kulazimisha Wapalestina kuyahama makazi yao katika mchakato uliojulikana kwa jina la Nakba. Baadhi ya wachunguzi wa mambo wanakiangalia kipindi cha utendaji wa Satterfield kwa jicho la shaka na kueleza kuwa katika kipindi cha uongozi wake hali ya wakazi wa Gaza iliambatana na misukosuko mingi na kuendelea mashambulizi ya utawala wa Kizayuni wa Israeli dhidi ya watu wa eneo hilo la Palestina. Satterfield alipuuza hata wito wa mashirika misaada ya kibinadamu wa kufanyika vikao kwa ajili ya kuongezwa misaada ya wakazi wa Gaza. Wakati huo huo, Satterfield anaondoka katika utawala wa Biden, huku Washington ikiendeleza himaya yake kwa mashambulizi ya utawala haramu wa Israeli huko Gaza. Umoja wa Mataifa na mashirika misaada ya kibinadamu yanasema kwamba Gaza inakabiliwa na njaa isiyo na kifani na kwamba kiwango cha misaada ya kibinadamu inayotumiwa katika eneo hilo ni duni sana kutokana na vikwazo vya utawala wa Kizayuni na Misri katika uwanja huo. Kwa upande mwingine, sisitizo la viongozi wa utawala wa Kizayuni, hususan Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na mawaziri wenye misimamo mikali ndani ya serikali yake, la kuendeleza vita vya Gaza ambavyo vimesababisha mauaji halaiki na kulazimisha zaidi ya 90% ya watu wa Gaza kuyahama makazi yao, pamoja na maandamano makubwa ya kimataifa, sambamba na mashtaka yaliyowasilishwa na Afrika Kusini dhidi ya Israeli katika mahakama ya kimataifa ya haki, vimeifanya serikali ya Biden ikabiliwe na matatizo mengi. Suala hilo limekuwa nyeti na zito kiasi kwamba limeweka wazi itilafu za mitazamo kati ya Washington na Tel Aviv. Tovuti ya habari ya Axios imeandika kwenye ripoti yake kwamba ziara ya hivi majuzi ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken huko Palestina inayokaliwa kwa mabavu ilizidisha hali ya kutoridhia ikulu ya White House kutokana na sera za kuendeleza hujuma na mashambulizi huko Gaza. Blinken alimweleza wazi Netanyahu kwamba mpango wake huo Gaza ni ndoto ambayo haitatimia. Gazeti la Kizayuni la Yediot Aharonot pia limeandika katika ripoti yake kwamba maafisa wa karibu wa Rais Joe Biden wa Marekani wanaamini kuwa Netanyahu anarefusha vita vya Gaza kwa maslahi yake binafsi ya kisiasa. Netanyahu alisisitiza Jumamosi iliyopita kwamba hakuna anayeweza kuizuia Israeli kuendeleza vita huko Gaza, na amedai kuwa ataendelea kukabiliana na Hamas na kurudisha eti amani katika mipaka ya kaskazini na kusini. Kwa upande mwingine, uhusiano kati ya Rais Joe Biden wa Marekani na Benjamin Netanyahu ambao ulikuwa umeboreka baada ya vita vya Gaza inaonekana umeharibika tena kutokana na itilafu za kimtazamo baina ya pande hizo mbili. Viongozi hao wawili waliwasiliana kwa mara ya mwisho zaidi ya siku 20 zilizopita. Ripoti zinasema katika mazungumzo ya mwisho ya simu kati ya Biden na Netanyahu mnamo Disemba 23, 2023, Biden alikata mawasiliano ya simu na Netanyahu na kumaliza mazungumzo yake bila ya kuagana na waziri mkuu wa Israeli.
Inaonekana kuwa licha ya uungaji mkono wa awali wa Washington kwa Tel Aviv na kutuma Israeli kiasi kikubwa cha silaha kwa ajili ya kuishambulia Gaza, kupinga maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa na kujaribu kuunda muungano wa kijeshi dhidi ya Yemen katika Bahari Nyekundu na hatimaye kuishambulia Yemen kwa makombora na ndege zisizo na rubani, lakini himaya ya moja kwa moja Marekani kwa utawala wa Kizayuni imegharimu sana Marekani, na sasa Washington inaonyesha kutoridhika kwake na siasa za Netanyahu kuhusiana na vita vya Gaza. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.